Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea ambayo watu wengi walikuwa wakitamani kuisikia ni kuhusiana na mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Simba aliyesajiliwa kutokea katika nchi ya Morocco akiwa ni raia wa Zambia. Mchezaji Cleatuschama ameweza kujiunga kwa kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa miaka miwili. Kumbuka mchezaji Cleatuschama wakati anaondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, basi aliweza kuwa ni mchezaji ambaye alikuwa na umuhimu sana, na wakati anaondoka alikuwa akivaa jezi namba 17, na jezi hiyo namba 17 mara baada ya kusajiliwa katika kikosi cha RS Berkane aliweza kupewa jezi namba 17. Ni mchezaji ambaye anapendelea sana kuvaa jezi namba 17 akiamini ni namba yake ya bahati. Sasa mara baada ya kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, Simba waliweza kumsajili mchezaji kutokea Senegal anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, na Pape Ousmane Sakho akakabidhiwa jezi ya Cleatuschama namba 17. Tunaona mchezaji Pape Ousmane Sakho aliweza kuwasha moto mkubwa sana akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Simba akiwa amevalia jezi namba 17, na ndipo Chama aliporejea kikosini mara baada ya kusajiliwa katika dirisha dogo. Sasa swali likawa ni kwamba Pape Ousmane Sakho atavaa jezi namba ngapi, huku Chama naye atavaa jezi namba ngapi? Sasa siku ya leo mchezaji Pape Ousmane Sakho ameweza kumkabidhi jezi Chama, jezi yake namba 17, na ifahamike Chama kwa sasa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba atakwenda kuvaa jezi namba 17, na mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho atakwenda kuvaa jezi namba 10, ambapo ukiangalia katika video yetu Pape Ousmane Sakho ameweza kutabasamu vizuri sana huku akimkabidhi mchezaji Cleatuschama jezi yake, na mara baada ya kumkabidhi jezi hiyo Pape Ousmane Sakho akaweza kusema maneno yanayosema hivi: nimekubali kumwachia namba 17 Chama kutokana na heshima niliyonayo kwake. Amefanya makubwa ndani ya timu ya Simba. Ninatumaini jezi namba 10 kuanzia sasa itakuwa jezi yangu. Maneno hayo amesema Pape Ousmane Sakho, na ikumbukwe jezi namba 10 ilikuwa ikivaliwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Ibrahimu Ajibu Migombe ambaye kwa sasa ameondoka ndani ya kikosi cha Simba na kujiunga na matajiri kutokea Chamanzi, yani Azam Football Club. Na sasa Pape Ousmane Sakho atavaa jezi namba 10, na ikumbukwe Pape huyu Ousmane Sakho anapendelea kuvaa jezi namba 10. Ikumbukwe katika klabu ya Stade Malien iliyopo nchini Senegal alikuwa akichezea, basi alikuwa akivaa jezi namba 10, na sasa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ameweza kupewa jezi namba 10. Hakika jezi namba 10 ni moja ya jezi ambayo ina heshima sana katika soka la ulimwenguni. Tunaamini kwamba mtu ukivaa jezi namba 10 inabidi wewe unaanza katika kikosi cha kwanza. Tunajionea watu wengi sana duniani wanapenda kuvaa jezi namba 10 na jezi namba 7. Hii ni kutokana na watu mashuhuri ambao wameweza kuzifanyia kazi jezi hizi. Lakini kwa upande wa Chama, yeye anapenda jezi namba 17 na Pape Ousmane Sakho ameweza kumkabidhi kiroho safi, kiroho sayona bila kikwazo chochote. Bwana, hebu dondosha maoni yako kwa Pape Ousmane Sakho kuvaa jezi namba 10 na Chama kukabidhiwa jezi namba 17 kwa moyo mkunjufu. Una nini cha kumwambia Pape Ousmane Sakho? Kwa sababu ingekuwa mchezaji mwingine huenda angegoma, kwa sababu tayari ameshaizoea hiyo jezi namba. Hebu dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.